Kama timu ya Polisi Tanzania, baada ya mchezo dhidi ya Yanga tumekaa kama technical bench na kuangalia yale mapungufu yaliyojitokeza. Kwa hiyo tumewafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Naamini vijana wataenda kuyatekeleza vizuri kwa mchezo wa kesho dhidi ya KMC.
Mwenye swali?
Mwalimu, miongoni mwa timu ambazo zinacheza mpira wa kuvutia katika ligi kuu ya NBC, Polisi Tanzania ni miongoni mwa timu hizo. Labda kwa utaalamu wa ufundi zaidi wa kitaalamu wa kikocha, unahisi shida inakuwa wapi hasa kwa Polisi Tanzania kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo ambao wanacheza?
Kikubwa ni kutotumia nafasi tunazozipata, swala ambalo kama technical bench tumeenda kulifanyia kazi mazoezini, na uhakika vijana watarudi kivingine katika mchezo wa kesho dhidi ya KMC.
Ukiwa kama mtaalamu unasema kwamba shida ni katika eneo la ulinzi. Tangu ligi inaanza, mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC unatamatika, huu ni mzunguko wa pili. Una imani shida ni hiyo hiyo ambayo inawatafuna Polisi Tanzania?
Kuna mambo mengine kadha wa kadha, lakini hiyo ni ndani ya ofisi, hatuwezi kuyaweka wazi kama timu, lakini tunayafanyia kazi mapungufu yote yanayojitokeza ili tuweze kuboreka zaidi katika mzunguko wa pili.
Ukiwa kama Polisi Tanzania, mnajiandikisha vipi kuhakikisha kwamba mnabaki katika msimu huu na katika msimu unaofuata ligi kuu ya NBC?
Kikubwa pamoja na wachezaji tulionao tutafanya maboresho pia. Kwenye dirisha dogo tutaongeza wachezaji ili kuendelea kuimarisha timu.
Asante mwalimu. Pisha nafasi Jeremiah Kisubi.
Nafikiri tuko kwenye wakati mgumu, tunapambana na wakati mgumu tulionao, umekwisha kuja mara nyingi.
Sauti kidogo.
Tutajitahidi mchezo wa kesho turekebishe rekebishe matatizo, tushinde mechi.
JEREMIAH Kisubi ni mchezaji mkongwe katika ligi kuu ya NBC, naweza nikasema hivyo. Hudumu katika vilabu kadhaa ikiwemo Tanzania Prisons, Wekundu wa Msimbazi Simba, na hatimaye hivi sasa uko Polisi Tanzania. Umepitia vipindi vingi vigumu katika ligi kuu ya NBC. Ukiwa kama mchezaji mzoefu, unawaambia nini vijana wa Polisi Tanzania katika kipindi hichi ambacho mnapitia?
Kwanza hiki ni kigumu zaidi kuliko vipindi vyote nilivyowahi kupitia. Nafikiri nyakati ngumu huwa zinakuja na kupita. Tuwe pamoja, tushikamane, tutatoka tuliko na tutakuwa juu kama nyakati zingine.
Katika haya ambayo unawaambia, unahisi wanakuelewa na kufanyia kazi yale ambayo unawashauri?
Mtu anaweza kuwa anaelewa, lakini vipindi vigumu huwa vinachukua muda. Tutakaa sawa.
Mmeingia na tahadhari kiasi gani kuelekea kwenye mchezo uliopita mkiwa mmepoteza?
Timu zote nzuri, sisi na wao tunacheza vizuri. Atakayekuwa mzuri zaidi wa kesho atashinda mechi.
Labda haliwaumi ama kuona kwamba inawasumbua akili mwenu katika sehemu ambayo mpo katika msimamo wa ligi kuu ya NBC?
Nimesema hamna kipindi kigumu napitia kama hiki. Ina maana ni ngumu sana, napitia wakati mgumu.
Focus yenu mzunguko wa pili umeielekeza wapi na nini ambacho mnaamua sasa katika kuhakikisha mnaenda kufanya?
Timu hii itapata nafasi za juu. Ni kipindi na kitapita.
Unawaahidi nini washabiki wa Polisi Tanzania kuelekea mchezo wa kesho?
Wasituchoke, kesho waje wengi. Tunazidi kuwakaribisha, nafikiri tutafanya vizuri.
Sababu unapomwahidi mtu anatamani ile ahadi itimie.
Itimie.
Yes, sasa kwa hapa wanakusikiliza, wanakuangalia. Ahadi ya kesho yao ni kiu yao, chachu yao ni kupata alama tatu. Ya alama tatu nao pia wazichukue. Sasa ahadi yako iwe nzito.
Tumekwisha sema mara nyingi tutaanza ligi, tutaanza ligi, mwisho watu watatuchoka. Kesho waje wawe na imani na sisi, tutashinda.